Mungu wa kweli sawa sawa na neno lake linavyosema. Tutubu, tuachane na ukahaba, yaani kuwa na maagano na ibada na miungu wengine. Wako najua katika mnaonitazama ambaye unafanya bila kujua, lakini wengine wanafanya huku wakijua. Wito wa Mungu, wito wangu kwako ni kwamba utoke katika njia hizo, utoke katika maeneo hayo, uachane na kuchanganya mambo ya miungu wengine, ibada za sanamu iwayo aina yoyote, na tubaki kumwabudu Mungu wa kweli anayestahili. Nataka niseme na marafiki zangu waimbaji wanaoliongoza kanisa katika kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu mahali popote katika taifa la Tanzania, na wale wote wanaoweza kuelewa lugha ya Kiswahili sahihi na wakati huu. Yako mambo mengi sana rafiki zangu, watumishi wa Mungu wenzangu, ambayo huko mnakoyatoa yanatumika kufanya ibada. Ni namna ya kumwabudu Mungu wa dunia hii, ni namna ya kuabudu Ibilisi, ni namna ya kuabudu miungu wengine. Lakini kinasikitisha, tumeyatoa huko, tunayaingiza katika nyumba ya Bwana na tunataka tuyatumie kumwabudu Mungu, tukifikiri kwamba tutampendeza Mungu. Mungu anajitosheleza. Mungu hahitaji staili aina za vitu ambavyo havitokani na yeye, anajitosheleza. Mungu ametupa ubunifu wa kutosha. Nikutie moyo wewe ambaye unasimama katika uimbaji, kusifu na kuabudu, hebu na ujiachie kwa Roho Mtakatifu, ujiachie kwa Bwana aweze kukupa maarifa yanayotokana na Roho Mtakatifu, akufunulie vitu vya kimbingu, akufunulie vitu vilivyo vyema ambavyo haviendani na ibada zinazoendelea huko. Utawaona staili fulani watu wamevaa wakiwa kwenye stage wakiimba nyimbo zisizomtukuza Mungu bali zikimtukuza Ibilisi. Lakini kwa sababu vitu hivyo vinapendeza katika macho yako, kwa sababu vinaendana na ile asili ya uovu ndani yako, unachukua, unafanya, unaingia navyo kanisani ukifikiri kwamba hivyo ndio utafanya. Wenzako wakati wanafanya hivyo walikuwa wanamwabudu Mungu wao, na wewe unapomwabudu Mungu wako lazima ujue namna unavyomwendea. Usilete ukahaba. Mungu ana wivu, anahitaji commitment yako, kujitoa kwako kwa moyo wote na kufata maagizo na maelekezo yake. Hahitaji vitu ambavyo viko kinyume na yeye. Yako mambo mengi tu ambayo ningeweza kusema, lakini nilitaka tu mtazamaji wangu nikufikirishe, ili unapoendelea uanze kulitazama kanisa, uanze kufanyia kazi jambo hili. Wewe uliye mtumishi wa Mungu mwenzangu, hebu angalia mahali ambapo Mungu amekupanda. Ni mambo gani ambayo yameingia? Ni mambo gani ambayo ni namna ya ibada za sanamu mahala pengine ambayo tumeyaleta? Niliwahi kukwambia kipindi cha nyuma katika kipindi hiki kwamba wako watu sasa wanadamu wanataka mpaka kuabudiwa eti tu kwa sababu ni watumishi wa Mungu. Na wanasemaje? Watakwambia kwa sababu wanapoabudiwa hivyo sio wao, wanapoinamiwa, wanapofanywa hayo yote wanayofanyiwa sio wao, eti wanaowafanyia wanaheshimu huyo Mungu aliyemo ndani na upako uliomo ndani. Na kuonya mtazamaji wangu, hiyo sio sahihi na wala sio fundisho la Mungu. Huo ni ukahaba. Huko nje miungu wengine na kuabudiwa ndiyo inafanyiwa hivyo, na wala hatutakiwi kuingiza mambo hayo katika nyumba ya Mungu, maana anayetakiwa kuabudiwa katika nyumba ya Mungu yuko peke yake. Anayetakiwa kuinuliwa ni Mungu mwenye wivu, na Bwana wetu Yesu Kristo anastahili sifa zote na utukufu wote na heshima zote, na sio vinginevyo. Hebu na tuache kuyachukua yasiyo sawa sawa na ibada ya Mungu na utumishi wa Mungu na kuyaingiza tukiyachanganya na kutengeneza kitu ambacho sio Ukristo. Nataka nikwambie ninapomalizia, tunapochanganya mambo, kinachotengenezeka, kinachotokea na sasa kinaendelea sana, sio Ukristo. Watu wengi wanafikiri ya kwamba ni Wakristo Na wanafanya kumwabudu Mungu kama Kristo alivyoagiza, lakini kwa sababu wameingiza mambo ya miungu wengine, kumetokea mchanganyiko yako mambo ya Mungu, viko vitu ambavyo havitokani na Mungu, wametengeneza kitu kingine, imani nyingine isiyo Ukristo. Na imani hiyo haiwezi kubadilisha maisha ya watu. Imani hiyo inaweza ikasisimua watu. Imani hiyo inaweza ikafurahisha watu. Imani hiyo inaweza ikafanya watu warukeruke, washangilie, waseme haleluya, lakini ndani yao hawajabadilika. Yule mtu wa ndani hajabadilika, kwa sababu kinachobadilisha mtu wa ndani ni nguvu iliyo katika msalaba. Kadri tunavyoendelea kuweka msalaba pembeni, na nguvu ya msalaba, na nguvu ya ukombozi, na neno la msalaba katika kanisa la Mungu, na kuingiza hekima za kibinadamu, tukiingiza namna ambayo inatumika katika dunia hii, tukiingiza mbinu za kimasoko kuweza kuongea na hisia za watu badala ya kuongea na roho ambayo ikibadilika maisha ya watu yanabadilika, kugeuza ule utu wa ndani, kanisa litaendelea kutokuwa na nguvu na hakutakuwa na badiliko. Tutakuwa na makundi makubwa lakini ambayo bado hayajabadilika, na Yesu akirudi watu hao wataachwa. Hebu wewe unayenitazama, kumbuka wakati huu ni wakati wa kutubu ukahaba ulioingia kanisani. Mungu anatoa wito, na kupitia video hii ninakusihi uyatoe yote yasiyompendeza Mungu katika maisha yako, yale uliyoyachukua kutoka kwa miungu wengine na kuyaingiza katika ibada ya Mungu. Mungu anahitaji 100% aabudiwe yeye na yeye peke yake. Wanadamu, vipawa na vitu vingine vyovyote vile vimetoka kwa Mungu na hivyo havina nafasi katika kuabudiwa. Tumeimpoti vitu vingine, inauma na inamsikitisha sana Mungu, naamini zaidi hata inavyotusikitisha sisi. Kuna kimoja tunapomalizia nataka nikuonyeshe watu tuko katikati ya watu wako katikati ya kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu wa kweli. Anaingia mwanadamu, haijalishi ana upako kiasi gani. Nasikia kinaendelea mahala fulani na mahala pengine na mahala pengine, sifa za kumsifu Mungu wa kweli zinasimamishwa ati kwa sababu mwanadamu ameingia. Hiyo ni kuchukua namna inayoendelea duniani na katika miungu wengine na katika mataifa yanayotuzunguka, na wala sio namna ya kimungu. Na Mungu anakuonya wewe unayesikia sauti hii, usifanye hivyo tena, na uwasaidie wengine watambue tunapomsifu Mungu anasifiwa Mungu peke yake. Hata angeingia nani, hata angekuwa na upako namna gani, hata angekuwa amefufua wafu wangapi, Mungu ndio anastahili sifa na utukufu. Anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli, na hao ndio anawatafuta, sio wanaochanganya Mungu na vitu vingine. Wanachokitengeneza ni mchanyato ambao sio Ukristo. Wito wangu ni kwamba hebu turudi katika Kristo na turudi katika Ukristo, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakutia moyo ubadilike, ugeuke, ondoa miungu mingine yote katika nyumba ya Bwana, ondoa ukahaba katika nyumba ya Bwana, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumtumaini yeye, tumwangalie yeye, tumsifu yeye, tufanye yale ambayo yanatakiwa tuyafanye. La sivyo tutakuwa kama Israeli, tunakosa nguvu na maadui zetu watatushambulia na kutumaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Naitwa Mchungaji Didi Ngoma, nachunga kanisa la Eagles Nest Church. Tuko Tegeta, kituo kinaitwa Azania. Ukifika kituo cha Azania kuna jengo kubwa upande huo wa kushoto kama unaelekea Bunju, ambapo chini kuna benki ya NBC na ghorofa inayofuata iko chuo cha Amazon na kanisa liko ghorofa ya tatu. Karibu tuweze kujifunza neno zaidi na karibu tuweze kumwabudu Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki unapochukua maamuzi haya ya kuamua kutubu ukahaba huu na kugeuka Ili tumwabudu Mungu wa kweli.